Mtangazaji wa redio ya kijamii ya Wambaz ya nchini Kenya, Oleman Learat, mwenye miaka 26, amepanga kukimbia ukapera kwa kuoa wasichana pacha. Pacha hao Anne Samken pamoja na Emily wenye miaka 20 wameamua kuolewa wote na kijana huyo, wakisema hawawezi kutenganishwa. Kwa hivyo wamekubaliana kwamba ni afadhali waolewe na mume mmoja. "Nimeiambia familia yangu kuhusu nia yangu ya kuwaoa hawa pacha, hawajakataa, lakini wanauliza maswali mengi sana," Oleman ameliambia gazeti la Taifa Leo na kuongeza kwamba yeye anaona kama anaoa msichana mmoja kwani wanafanana kwa kila kitu. Japo Oleman amesema atawajengea kila mmoja nyumba yake katika boma moja. Pacha hao ambao ni wanafunzi wa chuo kikuu cha KCA cha Nairobi, Kenya, wamesema itakuwa ngumu wao kukaa mbalimbali. Wanasema sisi hatukuwahi kutenganishwa tangu tukiwa shule ya chekechea, wameeleza. Walimu walitutenganisha kwa mwaka mmoja tukiwa shule ya sekondari mwaka 2021, wakiamini ndio tutafanya vizuri katika masomo, lakini tuliishia kuwa na huzuni na upweke sana. Oleman anasema alianza uhusiano na warembo hao mwaka jana 2023 na kwamba mwanzo ulikuwa mgumu kuwatofautisha, lakini sasa anaweza kuwatofautisha na hasa kwa namna wanavyoongea. Mwanahabari Oleman amesema alikutana kwa mara ya kwanza na pacha hao katika hafla za burudani na kuweza kuvutiwa nao. "Niliona wanafanana kwa kila kitu, ukiuliza swali wanajibu pamoja, nikaanza kuwachumbia na wakanipenda. Kimsingi huwezi kuongea na mmoja akamtenga mwenzake, kwa hivyo hata nikipiga simu lazima niwajumuishe wote wawili, amesema. Hii ni Global TV, inaitwa Onesimo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.